Sana katika familia ya baba wawili, na hii ni baada ya baba wawili kumleta mganga wa jadi nyumbani kwake kwa ajili tu ya kumaliza ile changamoto ya mke wake kumsaliti. Hiyo sio issue bana. Issue nyingine inaibuka ni issue ya baba wawili na mke wake, na hii ni baada tu ya mtoto kutoweka nyumbani katika mazingira ya kutatanisha. Basi wewe ndio mtu wangu wa nguvu, na hakuna jambo la maana na kubwa na la msingi ambalo umelifanya zaidi ya kusubscribe na kucomment channel hii. Nikusihi uendelee kufanya hivyo ili uendelee kupata taarifa siku hadi siku. Anaamua kumtumia mganga ili mradi tu kuhakikisha mtoto yule anarejeshwa nyumbani, na mtihani hapo ndipo unapokuwa mgumu. Ishu ya mganga si kubwa, ni ndogo tu kwa mzazi mmoja wa kike au wa kiume kusema tu mwanangu, naomba urudi nyumbani. Sasa imekuwa kizungumkuti, kila baba yule anaposema mwanangu, naomba urudi nyumbani, anakuja mtoto si yule ambaye wao walimtarajia. Ishu inakuwa kubwa kwa mke wake, he, na huyu tena nani? Baba wawili anakuwa hana majibu ya kutosha, lakini sitajua tu ni mwanaume, inabidi tu aingie kingi na kusema tu kweli bana, mimi mtoto nilimpata Kigoma miaka hizo za mwisho. Narudia pewa nafasi nyingine, ita tena mtoto wako mwingine, kuita mwanangu, naomba urudi nyumbani, anakuja mtoto mwingine tena, jambo linakuwa gumu kwa mke wake. Issue ilikuwa ni mke ni msaliti mpaka akapata mimba, lakini jambo limegeuka na baba wawili ndo anaonekana ni msaliti zaidi, kwani inakuja kubainika ana watoto wengi wa nje ya ndoa zaidi ya mke wake. Jambo linabadilika baada ya baba wawili kusema mbona huyu mtoto ni wa kwetu wote, kama vipi basi mama yake naye umwite, kama vipi uone kama jambo itakuwaje. Baadaye mke anaita, mwanangu njoo nyumbani. Anashangaa bana, sinakuja mimba pale, kwamba inaonyesha aliwahi kutoa mimba. Issue inabadilika tena, wewe naye vipi, huyu ndo mtoto gani? Mimi anaamua tu aweke wazi jambo hilo kwamba mume wangu, mimi niliwahi kutoa mimba. Kutoa mimba mimba ya nani tena na wakati gani? Swali linakuwa gumu baada ya mke kumwambia, mbona mwenyewe una makosa kibao, una watoto wengi wa nje, wewe unanituhumu mimi kwa kutoa mimba moja. He, sawa, ita tena. Mke akaita tena, mwanangu naomba urudi nyumbani. Si mimba ya pili tena ikaja ambayo mdada aliwahi kuchoropoa. Issue inakuwa nzito. Vipi tena? Na ulisema tu ni mimba moja na hii nyingine. Bimdada akasema wewe unikome, hebu achana na mimi, na wewe ita, na wewe si mwanao. Jamaa naye kufika tena kaita, sikaja mtoto mwingine tena tofauti kabisa na yule. Sema hapa mambo sasa yashakuwa magumu, mambo yashakuwa magumu, yashakuwa magumu hapa. Jamaa anashindwa anajiteteaje. Sio unajua wanaume bana, huko anakorukaruka unaweza kukatia mimba na hata usijue kama uko ulitia mimba, lakini mganga anaamua tu kuwaweka sawa kusema kwamba wewe inakuwa ngumu kujua kwa sababu gani, huenda wewe mwanamke ulimpaga ujauzito afu ukamtelekeza, jambo ambalo ndio maana anapelekea kwamba watoto usiwafahamu wote. Lakini kuna mtoto mmoja yule alisema aliwahi kutia mimba huko Kigoma, yule alimkumbuka, ila wengine watu waliosalia issue ikawa ni ngumu katika hali ya kuwakumbuka kama hawa ni wapi na wapi. Ila mganga tu anawatoa wasiwasi, anawaambia basi msijali, ikiwezekana ita basi kwamba watoto wangu wote njoeni bana. Sio ikawa zamu ya mwanamke sasa, alivyoita hivyo bana, si ikatokea kundi pale la watoto bana, watoto wadogo, afu watoto wakawa kila mmoja anabishana kwamba nani ni mkubwa kati ya wenzake bana. Shughuli ikawa nzito, watoto kama 8 9 wakatokea kwa wakati mmoja ambao wote ilikuwa ni mimba. Watoto wanaanza kubishana nani mkubwa kati yetu, jambo inakuwa ni aibu kabisa. Inaonekana bimdada umri wake na mimba alizozitoa ni vitu viwili tofauti, jambo ambalo linaweka katika wakati mgumu. Binti aibu si aibu na nini, anaamua kukimbia nje, na baada ya kukimbia nje bana baba wawili akaona isiwe shida nesi, akamkimbiza huko huko nje, akamzuia, bana simama hapo, tueleze ukweli, hizi mimba zote umetoa yani kwa namna gani na ukiwa na nani? Ukiwa na mimi tu au ulipokuwa na wanaume wengine huko nje? Maana mimba ni nyingi sana. Hata pale na mganga naye akatoka bila yana, ikabidi tu akawabaanisha basi, jamani, jambo letu tulimalize sasa hapa, ili mambo yote yakae vizuri, inabidi useme, semeni tu ukweli, wewe uliwahi kutoa mimba ngapi na una watoto wangapi, ili tumalize, ili tujue tunafanyaje swala la mtoto. Bana mwanamke si ndio hapa akaanza kujichanganya, mimi nitoa mimba 2, 10, stiki zikawa nyingi yani zinazotoka kusikojulikana. Mganga akamwambia tu ukweli ba, ili hili jambo liishe, sema ukweli. Mara 15 stiki zinaendelea. Bana binti si akaropoka, mimi nimetoa mimba 36, yani kila mmoja akabaki mdomo wazi.
36 inawezekanaje na kwa kipindi gani? Ndio hivyo bana. Zile stiki zikawa zimeisha. Kwa zile stiki kuisha inaonyesha tu kabisa ni ukweli mimba alizotoa ni 36 na ndio maana zile stiki zimeisha. Baadaye ikaja kwa upande wa mshikaji, na yeye vipi? Mimi watoto watatu, stiki zikaendelea, stiki pigwa stiki ambazo hazina idadi na zinatoka kusikojulikana, pigwa vya kutosha pale, watoto 10 na ngapi, ndo stiki zikaisha. Yani kila mmoja mke na mume wote wakabaki wanashangaa, na wote wakaonekana msaliti. Issue ni kwamba mganga alikuja kwa lengo la kuangalia ni namna gani ambavyo wanamaliza ile tatizo la kumbaini nani ambaye anachepuka na mke wake, lakini baada ya mganga kufika pale mambo mengi sana yanaibuka, na baba wawili anabaki mdomo wazi na familia yake inajikuta inaingia matatani kabisa kwa kujua kama wote si waaminifu kwenye ile ndoa yao. Nini ambacho kinaendelea? Kaa nasi, tutakuletea update nyingi tu ambazo zinaendelea. Na niseme tu asante kwa wewe mtazamaji wa channel hii. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante.